Na hakukuwa na nafasi ya kufanya chochote kwa Aaron Ali Kalambo zaidi ya kusubiri urudi ukajigovya govya kwenye mikono yake ile, na ikawa ni nafasi ya kona. Wameanza kona moja ndefu huku, ingiza mpira huko na kona kwa Clement Mzize! Wanaitwa Yanga Afrika, wanaitwa wananchi, wapo makao makuu ya nchi. Anaitwa Clement Mzize. Kwenye nyakati ambazo Dodoma Jiji bado wanajitazama wakitathmini kile kinachoendelea hapa, 10 tu zimetosha, yaani hata hawajajua ni nini ambacho kinaendelea hapa uwanjani, wanaduazwa kichwa kamshange kile kinaenda kugonga nguzo ya pembeni na kuingia. Aaron Kalambo alifikiri ameudaka ule mpira, kumbe ndo unarudi ulikotoka nyavuni, na hakukuwa na nafasi ya kufanya chochote. Arajiga anawaambia twendeni kati, turudi tukaanze upya. Dodoma Jiji wanashangaa hapa, ni kama mtu ambaye amepigwa tu na upepo kutoka kusikojulikana, ile kuja kustuka, unatahamaki, watu wapo parefu, watu wameshapiga hatua moja mbele. Dodoma Jiji wanashangaa ile kona ilivyopigwa. Yanga Afrika walikuwa wanne tu kwenye eneo lile, Dodoma Jiji walikuwa karibu sita, lakini ndo ile panya wengi pengine wanavyosemaga wachimbi shimo, ni Dodoma waliwatazama, hawajafanya chochote, wamebaki vile vile. Aaron Kalambo alisimama kama amepigwa radi, akanyoka kau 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 kama dagaa zile, hakuna nafasi. Gonga mpira moja mzuri huku Lomalisa, Lomalisa anaingiza mpira moja mrefu huku Aziz Ki analiwa mtama, mwamuzi anafunika. Stefani Ki Aziz analiwa mtama kwenye eneo la 18 huku mwamuzi amefunika ututa. Haikuwa hata na ajizi, ilikuwa ni swala la kutazama tu kinachoenda kutokezea. Mara hii Dodoma wamekutwa pabaya, yupo chini pale malango ya Ouagadougou. Stefan Aziz Ki aliukontrol mpira ule kifuani, wakati na ushusha hivi, kuna mtu akaenda kaingia kindava kindava hapa, shughuli kaenda kakatikia pale, kamba imekatikia pabaya. Kuna mama mmoja hapa amefunga mikono kama nasali, kama naongozwa ibada ya toba, pengine hii inawezekana nafasi yake nyingine. Aaron Ali Kalambo dhidi ya Aziz Ki, malango ya Ouagadougou huenda yakafungukia kwake. Nani mwenye hakika na hili? Nani ambaye haamini anachokiona? Dakika zile za magharibi ya roho za kipindi cha kwanza kwenye zile fidaa ndiko ambako tuta hili linapatikana. Yanga Afrika wanahitaji bao, lakini Aziz Ki anahitaji goli kuliko Yanga Afrika. Mwamuzi anasema twende. Stefan Aziz Ki, malango ya Ouagadougou. Aziz Ki Ki! It is coming. It is coming. It is coming. Inanukia dhahma hapa, inanukia dhahma kwa Dodoma Jiji. Nilikuambia tangu mwanzo kwa namna wanavyocheza Dodoma Jiji, wanabembelezwa bembelezwa hivi wajae, wanatengenezwa tengenezwa, wanaandaliwa andaliwa wajae kwenye mfumo. Malango ya Ouagadougou yanafungukia golini kwa Aaron Kalambo, asingeweza kuzuia chochote. Mpira ule ulikopigwa yeye kaelekea huku upande wa Kizota, mpira umepigwa huku upande mwingine tofauti kabisa kabisa kabisa, ameenda opposite, ni total opposite, total opposite, wamepishana kabisa ndani ya kamba. Chuma cha pili Yanga Afrika wanatakata hapa, wanatakata kama tishu, na mpira ule unamaanisha kwamba ni mapumziko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatikia hapo. Anatanguliza pasi moja, Mzize anakwenda kule, Mzize, Mzize anakwenda kule, Mzize, Mzize anakwenda kule, Mzize, Aziz Ki Ki! Pengine mimi nikizungumza unaweza usinielewe haraka, lakini ni chuma cha 17 kwa Aziz Ki, ni chuma cha tatu kwa Yanga Afrika. Zabibu huwa hazitumiwi nguvu kubwa na zimung'unya juisi yote inamiminika. Dodoma Jiji wameingia kwenye mkumbo wa Yanga Afrika, wanapigwa kila upande hapa. Nilikwambia naiona dhahma imeanza hapa, 3-0, wamebaki wanashangaana hapa. Clement Mzize alichoropoka kama kambare kwenye tope, akawa anapita poko poko poko, Watu wakawa wanamsindikiza wanataka kumtwanga mitama, wakamkosa. Alivyogeuza macho kama Azizi Kimalango Ouagadougou anakuja kwa spidi ya kimbunga Hidaya, akaachia mpira ule pale chini. Aziz Ki alichokifanya ni T connection, wap chuma ndani ya kamba. Alikaa chini kitako kama nasubiri hadithi, goalkeeper Aaron Ali Kalambo akanyosha mkono namna hii kama napunga bye bye. Mpira ule umepita juu ya kichwa chake. Angefanya nini? Malango ya Ouagadougou yamefungukiwa kwake. Oh, Jawara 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 Aziz Ki Jawara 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 Honai Aziz Ki Honai Aziz Ki tawakaf ya habibi Aaron Kalambo. Owe, angefanya nini tena? Ametoa macho kama na kata roho, hakukuwa na nafasi ya kufanya chochote. Mungu wangu, hakuna nafasi. 3-0 thalatha bin sufuri. Nzengeli anakwenda kule, Nzengeli anakwenda kule, Maxi Goal! Naweza nisiwe nafahamu mambo mengi sana kuhusiana na huko mbinguni itakavyokuwa, lakini kitu nilichokuwa na uhakika nacho, Gamondi anatakiwa kufanya kazi ya ziada ili kuipata Firdaus. Baba huyu ni mkatili kama walivyo wakatili wengine. Ameshapiga chuma tatu, mtu akanyanyua watu wawili, na nilizungumza pale mwanzo kwamba anaweza kaenda kafanya kitu cha tofauti hapa, na ndicho kilichotokea. Yanga Afrika wanapata bao la nne kupitia Maxi Mpia Nzengeli. Mimi ninachokijua kwenye maandiko kuna mstari unasema, mimi nitapita kuwabatiza kwa maji, ajaye anabatiza kwa moto. Dodoma Jiji wameshabatizwa na maji mechi iliyopita, mara hii wanabatizwa na moto. Ni moto ambao unapelekwa golini kwao na hawana nafasi ya kufanya chochote. Chuma cha nne, Maxi Mpia Nzengeli amerisivu mpira kwenye eji ya box akamgeuza mtu. Alichokifanya ni kupeleka kubaya ambako Aaron Kalambo alinyosha mbavu yake mpaka mwisho hivi, lakini asingeweza kufanya chochote. Mbavu ingesikika tu kilio aga, lakini angefanya nini tena? Chuma ndani ya kamba, chwa, mpira ule umeingia, hakuna kukata rufaa. Ni wazi mpira ule umeingia ndani ya kamba, hakuna sehemu ya kunyosha mkono ulalamike. Ni chuma halali. 4 o'clock, 4 o'clock, nne taslim, chuma cha nne.